Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako vichwa mbalimbali vya magazeti ya asubuhi ya leo tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Huu ni mwezi ambao kijana wenu pia nimezaliwa. Tarehe nitawatangazia ni tarehe ngapi ili mje msherekee nami kukata keki hapa studio. Bana, mimi niende haraka haraka kabisa bila kupoteza muda. Gazeti ambayo niko nalo mezani kwangu ni gazeti la Mwananchi. Yes, gazeti la Mwananchi wameandika vipi kunako vichwa mbalimbali vya habari? Anakwambia siku ya hukumu wasaka ubunge, siku ya hukumu wasaka ubunge. Ni habari ambayo imeandikwa hivyo wakiwa wanaonyeshwa wagombea ama watiania mbalimbali wa kada mbalimbali, lakini wengi wao hapa naona ni CCM. Haya, lakini habari nyingine ambayo pia unaipata sambamba katika ukurasa wa 4 na habari hii inasema sababu tatu zaipa matumaini Taifa Stars. Hii ni baada ya siku ya juzi kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Burkina Faso, mchezo ambao ulipigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Goli la kwanza lilifungwa kwa mkwaju wa penalty kutoka kwa bwana mdogo ambaye anakipiga kunako viunga vya Azam Football Club, Abdul Suleiman Sopu. Lakini goli la pili lilifungwa na Mohamed Hussein, miongoni mwa wachezaji ambao wamehudumia Simba kwa takriban miaka 10 plus, lakini kwa hivi sasa bado hana timu yoyote. Haya. Habari nyingine inasema ambayo naipata ukurasa wa pili mpaka wa sita inasema unajenga nyumba kuishi au kujilinda na wahalifu? Ni swali ambalo limeulizwa hivyo. Je, unajenga nyumba kuishi ama kujilinda na wahalifu? Ni jinsi ambavyo wenyewe Mwananchi wameamua kuuliza swali la namna hiyo. Ni kwa namna gani? Kamata gazeti lako unaweza kupata undani wa habari hiyo kuanzia ukurasa wa pili mpaka ukurasa wa 21. Imeandikwa kwa ukubwa kweli kweli. Lakini habari nyingine hapa inasema walimu wa awali wabeba mzigo wanafunzi wengi. Walimu wa awali wabeba mzigo wanafunzi ni wengi. Ukurasa wa 4 pia utapata undani wa habari hiyo. Na habari nyingine ambayo natamatisha kunako vichwa vya habari vya gazeti la Mwananchi inasema miaka 30 ya milima na mabonde ya uchaguzi nchini. Kuanzia ukurasa wa ngapi unapata hii? Ni ukurasa wa 5 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo hiyo miaka 30 ya milima na mabonde uchaguzi serikali kuanzia mwaka huu ambao umetajwa hapo. Mimi naondoka hapo na kukamatia maana kuletea gazeti lingine ambalo na lenyewe pia limeweza kuandika habari mbalimbali kunako anga la kisiasa na kijamii zaidi. Na asili lingine ni gazeti la Wamachinga. Wamachinga wao wanazungumza vipi? Habari kubwa inasema wajumbe kuamua leo, wajumbe kuamua leo, watiania wakesha kusaka wajumbe, watiania wakesha kusaka wajumbe. Ukurasa wa pili unapata undani wa habari hiyo, lakini pia wamedokeza vingine pia kusema kwamba wenyewe waahidi kufuata maelekezo ya katiba ya katibu mkuu. Haya, watiania na wajumbe hao wakizungumza kwa namna hiyo, lakini pia ingezwa mgombea anayekubalika na wananchi kumpa kura. Mgombea ambaye anakubalika na nchi atapewa kura. Wajumbe hao bado wanaendelea kuzungumza. Hey, huu ni wakati wao wajumbe. Kama ulikuwa uzungumzi nao vizuri utajua hujui. Majaliwa aagiza Wizara ya Kilimo kuziwezesha taasisi zana za kisiasa. Majaliwa aagiza Wizara ya Kilimo kuziwezesha taasisi zana za kisiasa. Ukurasa wa 4 pia utapata undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine ambayo inasema wajumbe Kilombero wamhakikishia ushindi Asenga. Ukurasa wa pili pia utapata undani wa habari hiyo. Lakini pia habari ya mwisho ambayo inatamatishia kunako gazeti la Machinga inasema TARURA yakamilisha ujenzi wa madaraja 439 kuokoa bilioni 75 za serikali. TARURA yakamilisha ujenzi wa madaraja 439 kuokoa bilioni 75 za serikali. Na bado unaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga namna ambavyo wenyewe wameweza kuidadavua kwa sehemu hiyo. Mimi naondoka hapo na kuletea gazeti la Wamachinga kwa upande wa michezo, shauri ambao wanafuata sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu. Nakwambia TFF tukaangalie mechi zote za chani, lakini mechi ya jana ilikuwa na kizaazaa, watu gap, watu wana mapengo, yani uwanja uko full house ya empty, yani uwanja hauna watu kabisa. Ni tamaduni hizo za Kitanzania, tunapenda tu timu zetu, icheze Taifa Stars watajitokeza, icheze Yanga, icheze Simba, hivyo ndo watajitokeza kwa staili hiyo. Sopu awa gumzo Taifa Stars. Hii ni baada pia ya kufanikisha Timu ya taifa ya Tanzania kupata ushindi kwa yeye kupachika goli la kwanza kwa mkwaju wa penalty. Faridi Musa sasa kutua KMC. Faridi Musa sasa kutua KMC. Haya, Mayanga, tumesajili timu tushindane. Mayanga tumesajili timu tushindane. Yeye amezungumza hivyo. Mimi naondoka hapo na kuletea mezani kwako gazeti pia lingine la Mwanaspoti ambalo linafuata pia sheria ya 17 za kandanda, linasema Miloud Hamdi afichua siri, afunguka kilichomng'oa Yanga, ateta na Mwanaspoti. Mabosi wanamfuata Casemiro. Ni habari ambayo unapata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti, namna ambavyo Miloud Hamdi ameweza kufunguka kwa siri yake ya namna hiyo. Kocha wagusa achia ana nini, na mwenyewe pia ameambatanishwa hapa kunako gazeti hili la Mwanaspoti kupitia habari hii ambayo inapatikana ukurasa wa pili, ikiwa imeambatana kocha ambaye alikuwaga kocha wa Young Africans Miloud Hamdi. Wote wamekutana. Kocha wagusa achia bwana ni Sead Ramovic. Haya, Fadlu amaliza utata Simba. Ukurasa wa pili pia utapata ndani wa habari hiyo namna ambavyo Fadlu Davids ameweza kumaliza utata kwa staili hiyo. Lakini pia nikiondoka hapo kumaliza na habari mbili za mwisho, moja inasema Simba ikileta mastaa hawa mmekwisha. Simba ikileta mastaa hawa mmekwisha. Hii ni katika zile nondo za Amri Kiemba akiwa amezungumza namna hiyo, lakini ni habari ambayo unapata ukurasa wa 12 jinsi ambavyo mwana sports na yenyewe wameweza kuichambua kidaka ubaka kabisa. Lakini kwa habari ya mwisho na pia kwa heri Diogo Jota. Kwa heri Diogo Jota na mwanamchezo ambaye alifariki siku kadhaa hapo nyuma. Bana, mimi mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami magazetini asubuhi ya leo kupitia Galaxi Media. Mimi naitwa Rama Handana Finest mjini, sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtumbari kabisa director Simon, hakikisha engo zinakuwa sawa. Tukutane tena wasaa mwingine. Bye bye.